بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، قال الإمام ابن أبي العز الحنفي رحمه الله: وأول ملوك المسلمين معاوية وهو خير ملوك المسلمين. Na wa mwanzo katika wafalme wa Kiislamu ni Muawiya, naye ni mbora wa wafalme wa Kiislamu. وقال الإمام الذهبي في ترجمته: أمير المؤمنين ملك الإسلام، أمير المؤمنين mfalme wa Waislamu. وقال رحمه الله: ومعاوية من خيار الملوك الذين غلب عدلهم على ظلمهم. Na Muawiya ni katika wafalme wa bora ambao umeghilibu uadilifu wao juu ya dhulma zao. Ni wale wafalme ambao uadilifu wao ulikuwa mwingi ukilinganisha na dhulma. Waqala almuarrikh alallama Ibn Khaldun rahimahullah, akasema Ibn Khaldun fi i'tibari Muawiya min alkhulafai ar-rashidin, akasema inna dawlata Muawiya wa akhbarahu kana yanbaghi an tulhaqa biduwali alkhulafai ar-rashidin, hakika utawala wa Muawiya, dola yake na habari zake ilikuwa inapaswa kukutanishwa na dola za wale makhalifa waongofu, wa akhbarihim, na habari zao. Fahuwa talihim fi lfadli waladala wassuhba, yeye ni mwenye kuwafata wao katika fadhila na uadilifu na usahaba. Waqala ba'dhuhum asmaa rajulun Muawiya kalaman sayian shadida, mtu mmoja alimsikilizisha Muawiya maneno machafu sana. Faqila lahu law satauta alayhi, akaambiwa wala usimtie adhabu huyu, wala usimpige. Qala, akasema inni la astahyi min Allah an yadhika hilmi an dhanbi ahadin min ra'iyati, mimi naona haya kwa Allah, mimi naona haya kwa Allah kuwadhiki ule upole wangu, ukajibana upole wangu kwa dhambi yeyote katika raia wangu. Wa fi riwayatin qala lahu rajul ya amira almu'minin ma ahlamak, kwa nini unakuwa upole katika hali hiyo? Upole wako ulioje mpaka mtu unamwacha anakutusi na kukwambia maneno mfano haya? Akamwambia inni la astahyi jurmi ahadi a'dham min hilmi, kuwa dhambi ya yoyote ni kubwa kuliko upole wangu. Kwa hiyo bora upole wangu uchukue nafasi kuliko nikaendekeza ile dhambi itakayofanywa na mmoja katika raia wangu. Kutoka A'mash rahimahullah annahu dhukira indahu Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullah wa adlihi, kwamba palitajwa kwake yeye Umar ibn Abd al-Aziz na uadilifu wake. Faqala, akawambia fakaifa law adraktum Muawiya, vipi kama mngemdiriki Muawiya? Qalu ya aba Muhammad, yani fi hilmihi. Akasema watu akasema, e aba Muhammad, unamaanisha katika upole wake? Qala la wallah bal fi adlihi, bali katika uadilifu wake. Anasema thumma inna mu'dhama man dhakara Muawiya imma bisu'in karrafidha, kisha sehemu kubwa ya wale waliomtaja Muawiya ima kwa ubaya kama vile Mashia, au alghulati alladhina yunabidhunahum qad taghaw fi dhammihim iyyah, au wale waliochupa mpaka ambao wenye kumtaja vibaya Muawiya na kumsema kwa dhulma, hawa wamechupa mpaka katika kumsema kwao vibaya, au madihihim lahu bishaklin ghairi maqbul albatta, au wale wenye kumsifu yeye kwa namna ambayo haikubaliwi kwa vyovyote. Anataja Ibn al-Jawzi rahimahullah fi kitabihi al-Mawdhu'at, anasema qad ta'assaba qaumun mimman yadda'i sunna, wamefanya taassub uhafidhina, kushikilia jambo katika wale watu ambao wenye kudai wao ni watu wa sunna. Fawada'u fi fadli Muawiya ahadith liyaghidhu ar-rafidha, wakaweka katika fadhila, wakatunga katika fadhila za Muawiya hadithi mbali mbali ili kuwakera Mashia. Wataasaba qaumun min ar-rafidha wawada'u fi dhammihi ahadith, na wakafanya taasub watu katika Mashia na wao wakatunga hadithi fi dhammihi, katika kumsema vibaya Muawiya. Wa kila alfariqain ala alkhata'i alkabih, na yote makundi mawili yapo katika makosa mabaya. Waqad adala Alhasan al-Basri hina suila an Ali wa Uthman, Amefanya uadilifu mno nani? Al-Hasan al-Basri pale alipoulizwa kuhusiana Ali na Uthman, faqala, akasema kanat lihadha sabiqa walihadha sabiqa walihadha qaraba walihadha qaraba wabtuliya hadha wa ufiya hadha. Akasema kwa huyu ilikuwa kuna jambo la kutangulia katika Uislamu, na kwa huyu ilikuwa kuna jambo la kutangulia katika Uislamu, na huyu kuna ukaraba na Mtume, na huyu kuna ukaraba na Mtume, na akatahiniwa huyu wa ufiya hadha, na huyu akapewa muafa, akaponywa kutokana na ile hali aliyokuwa nayo. Fasalahu an Ali wa Muawiya faqala rahimahullah, na akamuuliza kuhusiana Ali na Muawiya akasema kana lihadha qaraba wa lihadha qaraba wa lihadha sabiqa wa laysa lihadha sabiqa wabtuliya jamia. Ilikuwa kwa huyu ambaye ni Ali kuna ukaribu na Mtume, na huyu kuna ukaribu kwa Mtume, walihadha sabiqa, na huyu ana jambo la kutangulia katika Uislamu Ali, walaysa lihadha sabiqa, na huyu hakutangulia katika Uislamu. Wabtuliya jami'an, lakini wote wawili walitahiniwa na kujaribiwa. Wama ajmalu an nukhtima hadhihi al-ustar biqawli Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na uzuri ulioje sisi kuhitimisha maneno yetu haya kurasa hizi kwa kuyataja maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Anasema kama ilivyokuja katika Minhaj as-Sunna, anasema walihadha kana min madhhabi ahli sunna al-imsaku amma shajara baina as-sahaba, na kwa ajili hiyo ikawa katika madhhabi ya ahli sunna kujizuia kwa yale yaliyojiri baina masahaba. Fa innahu qad thabatat fadailuhum, kwani zimethibiti fadhila zao, wawajabat muwalatuhum wa mahabbatuhum, na ikawajibika kuwa nao na kuwapenda wao. Wama waqa'a minhu ma yakunu lahum fihi udhrun yakfa ala al-insan, na yalitokezea kwa wao huenda ikawa kwa wao kuna udhuru unaofichikana kwa mwanadamu unakuja kusoma baadaye. Wa minhu ma taba sahibuhu minhu, na yale ambayo mfanyaji wake ametubia. Wa minhu ma yakunu maghfuran, na kwa ambayo ni mwenye kusamehewa. Falkhawdu fima shajar, kuzama katika yale ambayo yaliyotokea baina masahaba, yuqi'u fi nufusi kathirin minan nas bughdan wa dhamman, hili linaingiza katika nafsi za wengi katika watu bughdha na chuki na kuwasema vibaya. Wayakunu huwa fi dhalika mukhtia alasiya, na anakuwa mtu katika hilo ni mwenye kukosea tena mwenye kufanya maasi. Fayadhuru nafsahu, basi anaidhuru nafsi yake. Waman khadha ma'ahu fi dhalika, na yule ambaye atakayezama pamoja naye katika hilo. Kama jara li akthari man takallama fi dhalika, kama ilivyopita kwa wengi wale ambao wamelizungumza hilo. Fa innahum takallamu bikalamin la yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, hakika wao walizungumza maneno ambayo Allah azza wa jalla na mtume wake hawayapendi. Imma min dhammin man la yastahiqu dhamm, imma kwa kuwasema vibaya wale ambao hawastahili kusema vibaya, wa imma min madhin umuri la tastahiqu almadhu, na ima katika kuyasema vizuri mambo ambayo hayastahiki kusemwa vizuri mambo hayo. Haya kama alivyotaja katika Minhaju as-Sunna. Kwa hiyo tunahitimisha haya ambayo tuliyoyaanza. Baada ardhi hadhihi an-nusus min kitabi llahi ta'ala wa min sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam wa aqwali salafi hadhihi al-umma, na baada ya kudhihirisha dondoo hizi kutoka katika Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na kauli za wema waliotangulia wa umma huu, tabayyana lilmunsif fadlu as-sahaba wa fadlu manzilatihim fi al-islam, patabainika kwa yule mwenye uadilifu fadhila za masahaba na fadhila za daraja zao katika Uislamu. Fallahu ta'ala harrama sabba almuslim au la'nahu, Allah ameharamisha kumtusi muislam au kumlani bighairi haqqin, pasina haqi, fadlan an yakuna ahadu sahaba, achilia mbali kuwa ni mmoja katika masahaba ridwanullahi alayhim. Faqad istafahum rabbuna ta'ala lisuhbati nabiyihi alayhi salatu wassalam, Allah amewateua hao wasuhbiane na mtume wake alayhi salatu wassalam. Wastafahum jalla wa ala lihamli hadha ad-din wa tablighihi fi hayati rasulillah, na akawateua waibebe dini hii na kuifikisha katika uhai wa mtume wa Allah, wa baada wafatina, baada ya kufa kwake. Wayataakadu hadha min qawli rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na ili linapata uzito kwa kauli yake mtume aliposema, alaikum bisunnati, lazimianeni na sunna zangu, sunnati alkhulafai rashidin, na sunna za makhalifa wangu waongofu, min ba'di, waliokuja baada yao, adhu alaiha bin nawajid, Yakamateni hayo kwa meno yenu ya magego. Lidha faqad shaqiya unasun ala murri al-usur mundu buzughi fajri al-islam, kwa ajili hiyo kuna watu hali zao zilikuwa mbaya tokea mwanzo, ala murri al-usur, katika zama zote hizi tokea kule kudhihiri na kuchomoza ile mwanzo ya Uislamu, ile yani hali ya mwanzo wa fajru al-islam, wa hatta yaumina hadha, mpaka siku yetu hii ya leo. Wahum yanaluna min sahabati rasulillah, toka kipindi hicho wao wanawalani na kwa kuwatusi na kuwasema vibaya masahaba wa Mtume, au ahadin minhum bilghamzi wallamzi, wanawasema kwa kuashiria kwa kauli zao au kwa ishara katika viungo vyao, au tasrihi billisani walqalam, au kwa kuweka wazi kwa ndimi zao na kalam zao. Wa haula imma an yakunu arafu alhaqa fa'aradu anhu hasadan wa bughdan, imma hawa wawe ni watu ambao waliotambua haki kisha wakaipuuza kwa kuwa ni hasad na chuki, wattabau alhawa, na wakafata matamanio, fakanu min alghawin, wakawa ni katika waliopotea, au mimman dhallu anil haqi, au ni katika wale ambao waliopotea kuiacha haki, walabbas alaihim du'ata ad-dhalal, na wakaja wakachanganywa na wale walinganizi wa upotevu, washari walfasad, na walinganizi wa shari na ufisadi. Qala ta'ala, Allah anasema, afaman zuyyina lahu su'u amalihi, hivi yule ambaye aliyepambiwa ubaya wa matendo yake, faraahu hasana, kwa kuyaona yeye mwenyewe matendo hayo ni mazuri, fa inna Allaha yudhillu man yasha, hakika Allah anampotoza mtakaye, wa yahdi man yasha, na anamuongoza mtakaye. Fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat, basi nafsi yako isiwe inaonea huruma wao. Inna Allaha alimun bima yasnaun, hakika Allah azza wa jalla ni mjuzi kwa yale ambayo wao wanayafanya. Watu hawa anasema Allah, fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat, isijihiliki nafsi yako kwa kuwaonea huruma wao, kwa kuwasikitikia wao, kwa kuwa wao yale machafu wanayoyafanya yamepambwa katika nafsi zao kama mazuri. Falwajib ala almuslim, jambo la wajib kwa muislam, an yattaqillaha ta'ala, amwogope Allah, wayahdhara min alwuqu'i fi safwati khalqillah ba'da alanbiya, na tahadhari kutumbukia katika kuwasema wale wasafi mno katika viumbe wa Allah baada ya manabii. Wa hasbuna maqulatu al-Imam Ahmad rahimahullah lamma suila amma jara baina as-sahaba, na inatotosha sisi kauli ya Imam Ahmad Allah mrehemu, zama alipoulizwa kuhusiana yale yaliyojiri baina masahaba ridwanullahi alayhim, faaqbala ala as-sa'il, akamwelekea muulizaji, waqala iqra, na akamwambia soma, tilka ummatun qad khalat, huo ni umma uliopita, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, wao wanayo walioyachuma na nyinyi mnacho mlichokichuma, wala tusaluna amma kanu ya'malun, na wala hamtaulizwa kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Wama ajmal ma dhakarathu ummu almu'minina Aisha radhiyallahu anha lamma qila laha, na uzuri ulioje wa yale aliyoyataja ummu almu'minina Aisha alipoambiwa anna nasan yanaluna ashaba rasulillah, kwamba kuna watu wanaosema vibaya masahaba wa mtume wa Allah, hata Aba Bakar wa Umar, mpaka Abu Bakar na Umar. Faqalat radhiyallahu anha, wama tu'jabuna min hadha inqata anhum al-amal fa ahabba Allah an la yaqta anhum al-ajru. Sasa maneno mazuri aliyosema Aisha, kipi mnachostaajabu nyinyi? Inqata anhum al-amal, amal kwa wote shakatika, washafariki, hawafanyi tena matendo katika ulimwengu, lakini fa ahabba Allahu an la yaqta anhum al-ajru, Allah akapenda kwamba usikatike kwa wao ujira. Kwa hiyo ukimkuta mtu anamsema vibaya Muawiya kama ni baghi, anauchwa madaraka, anasema vibaya Ali ibn Abi Talib, anasema vibaya Amr ibn al-As, anasema vibaya Umar na Abu Bakar na wengineo katika masahaba bora, ujue kwamba Allah amependa amali zao za kheri, ujira ule hawa watakaowasema uendelee, waendeleze kuwapa thawabu wale, wao wapate dhambi, wale masahaba ujira wao wa kheri uendelee. Akhraja al-Imam Muslim fi sahihihi min hadithi Urwa radhiyallahu anhu qalat qala li Aisha radhiyallahu anha, alnabia mimi Aisha, ya ibna ukhti umiru an yastaghfiru, wameamrishwa wao wawatakie istighfar li ashabi rasulillah, masahaba wa mtume wa Allah, fasabuhum, wakawatusi. Haya ameyataja al-Imam an-Nawawi katika sharh ya sahihi Muslim. Sasa wale ambao wenye kujifanya wao wanawapenda mashekhe wa Kishafi, Kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi hawa mawahabi, lakini ikawa huku wanawaponda masahaba wa Mtume na kuwasema vibaya. Hawa wameamrishwa wawatakie istighfar, leo wanawatusi na kuwasema vibaya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na hii itakuwa ndo sehemu ya mwisho ya risala yetu Muawiya ibn Abi Sufyan amiri almu'minin wa katibi wahyi rabbil alamin wa bara'atuhu min tuhami almuftarin. Na wallahi Allah ni shahidi, haya tumeyafanya kwa kutafuta radhi ya Allah azza wa jalla, kwa kutafuta ujira kutoka kwa Allah, kwa kuihami dini ya Uislamu, kwa kuihami sunna, kwa kuwahami masahaba wa Mtume ridwanullahi alayhim kutokana na uchafu, kutokana na uvundo unaofanywa na baadhi ya wale katika jamii ambao wenye kuonekana ni mashekhe wenye kuwasema vibaya na kumsema vibaya Muawiya, hali ya kuwa wao wakiwachochea Mashafii kama wanavyosema kwamba wao bwana maulama wao mashekhe wao wanasemwa vibaya, huku wao wanaingia katika kuwatusi masahaba wa Mtume. Fa'arun alayhim, aibu juu yao. Nas'alullaha as-salamata wal afiya. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.